Haiwezekani mtu mmoja amekaa nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, dada tu, hata ukimwangalia appearance yake anawaambia watu wakafanya hivyo na wanaenda kufanya kweli, alafu imetokea anaanza kutamba, anasema bado nitakuja kivingine, lazima tumkamate. Mimi nakwambia DPP, huyu lazima tumkamate. Tuangalie kama tuna extradition agreement with the United States of, tuangalie tu, tutafikiri tu, lakini hawezi yule kututambia kwa kiwango hicho. Yani ana admit kwamba hicho yeye ameengineer kukifanya na bado atafanya zaidi. Sasa sisi tunamwachaje?
Kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea nyuma ya pazia nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikumbukwe Mama Samia Suluhu Hassan ameingia uongozini baada ya uchaguzi kufanyika tarehe 29 mwezi wa 10, na ni uchaguzi ambao umesheheni vitu vingi zaidi. Kuna wale ambao wameuawa, wengine wamepotezwa na vile vile wengine pia wamepata majeraha mabaya zaidi kwenye maisha yao. Sasa hivi ni vitu ambavyo vinaaminika vilifanywa na wanajeshi wa Tanzania na vile vile wanajeshi wa kigeni. Kikumbukwa hapo mwanzoni kulikuwa na stories ya kuwa wanajeshi kutoka nchini Uganda waliamua kuingia nchini Tanzania kuwadhibiti waandamanaji. Sasa hawa ni wanajeshi ambao Mama Samia Suluhu Hassan alipewa na Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Sasa mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi amekuwa akiexpose vitu vingi ambavyo vinafanyika nchini Tanzania. Ikumbukwe huyu ni mwanadada mpambanaji ambaye ametoa maisha yake, yani ameingia kwenye reli kuhakikisha kuwa ameexpose ama amefichua maovu ambayo yanafanyika nchini Tanzania, kutoka kwa kile ambacho tunachokita utekaji, ile hali ya watu kupotezwa na vile vile kile ambacho tunachokiita corruption ama ufisadi katika serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa Mange Kimambi ametoa hamasa kubwa zaidi kwa Watanzania. Ni mchango mkubwa ambao ameufanya akiwa kule ughaibuni nchini Marekani. Sasa mwanasheria mkuu wa serikali ambaye ameapishwa hivi majuzi amemtolea povu Mange Kimambi na amesema kuwa ima faima ni lazima watamtafuta Mange Kimambi na wamwajibishe kwa kufata sheria ambazo zipo. Mange hajafurahia hii video ambayo inatembea kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii ya mwanasheria mkuu wa Tanzania akisema kuwa ni lazima watamtafuta Mange Kimambi na kumwajibisha kisheria. Sasa Mange amepandisha video ya mwanasheria mkuu wa Tanzania ambaye anajulikana kama Johari na kuandika hivi: "Look at this fool, kaapishwa leo kuwa mwanasheria mkuu wa serikali, cha kwanza ni kumextradite Mange Kimambi. Mmeua maelfu ya vijana wa Tanzania ila mnasaka Mange na sio wauaji wa huyo aliyewatuma wakauwe. So stupid. Sasa mtanirudisha TZ nikiwa nishachapwa risasi na Mexican cartel au nikiwa natembea? Be specific, stupid fool. Serikali ya Marekani will laugh at you like the fools that you are. Sheria gani niliyovunja mpaka serikali ya Marekani wakanikabidhi kwenu? Kuwaonyesha Watanzania ufisadi wenyu ndio kosa langu? Kuorganize maandamano ya amani ili kudeal na uchaguzi mliopora na rasilimali mnazopora ndio kosa langu? Pumbavu kabisa. Kuna siku nitarudi Tanzania mwenyewe kwa raha zangu, ila kurudi sababu nimerudishwa kinguvu ili nyie mnikamate mnitandike risasi kama mlivyofanya hawa watoto, haitokaa tokee. Alafu lione lilivyo zero brain, eti tucheki kama tuna extradition agreement na Marekani. Yani mwanasheria mkuu mpaka ukacheki hujui. Sasa nikufundishe kuwa ndio serikali ya Tanzania inayo extradition agreement na United States of America, ila hawatokaa wanirudishe kwa mafisadi. Nyie komeni na Mexican cartel, that's your only hope ya kunitoa duniani. Sasa hapo mwanzoni Mange Kimambi alikuwa amefanya video moja akisema kuwa Kuna njama ya kumwangamiza, yani kumuua, na wale ambao wamepewa kandarasi ya kumwangamiza ni makatel ama mabaharia kutoka nchini Mexico. Kwa maana serikali inajihisi ya kuwa Mange Kimambi anazingua zaidi na anafanya vitu ambavyo vinawakomoa. Sasa kwenye hii caption Mange Kimambi ameongelelea kile ambacho tunachokita extradition. Extradition ni ile hali ya kumrudisha mtu katika nchi ambayo ni kitovu cha asili yake na achukuliwe hatua za kisheria. Sasa hamna maelewano ama agreement kati ya nchi ya Tanzania na nchi ya Marekani pale ambapo Mtanzania atakapofanya makosa na akimbilie nchini Marekani na nchi ya Marekani iamue imrudishe nchini Tanzania. Sasa Mange Kimambi anasema serikali ya Marekani will laugh at you like the fools that you are. Yani serikali ya Marekani itachekelea Watanzania ambao wanajihisi ya kuwa Mange Kimambi anaweza rudishwa Tanzania na awajibishwe kisheria. Sasa Mange amejaribu kuhoji na kuuliza sheria gani aliyovunja mpaka serikali ya Marekani wamkabidhi kwa Watanzania ama serikali ya Tanzania. Sasa ameendelea kusema kuwa kuwaonyesha Watanzania ufisadi wenu ndiyo kosa langu. Anajaribu kuhoji kuorganize maandamano ya amani ili kudeal na uchaguzi mliopora na rasilimali mnazopora ndiyo kosa langu, ameuliza, akaandika pumbavu kabisa. Sasa Mange ameamua kwenda kiundava undava, yani kumvaa mwanasheria mkuu wa serikali ambaye aliapishwa juzi. Huyu ni jamaa ambaye anaaminika ni Mzanzibari, anajulikana kama Johari. Kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye hii post ambayo imewekwa na Mange Kimambi. Ni video ya mwanasheria mkuu wa serikali nchini Tanzania ambaye aliapishwa juzi, na anasema kuwa yeye ima faima atadeal na Mange Kimambi na wataweka miadi na serikali ya Marekani ambapo Mange Kimambi atakabidhiwa serikali ya Tanzania. Sasa kuna huyu ambaye anajulikana kama Thomas Sore anasema mmeua watu mitaani huko wai. Kwa hiyo mlikuwa mnaua kwa sababu ya Mange ama? Naomba muongelee hao magaidi waliokuwa na bunduki wakiua mchana na usiku ni kina nani? Amehoji. Edgar Edson 255 anasema hao wapumbavu ndio wanaomdanganya dikteta jike, wanamuaminisha Marekani ni kama Makambako. Alafu Saswan anasema lazima nirudi barabarani tena, damu ya mamangu na mdogo wangu haiwezi kwenda kienyeji, hakuna kutia huruma, bora mje mnimalizie na mimi. Sasa huyu inaonekana kuwa ndugu jamaa na marafiki waliuawa katika maandamano ama baada ya maandamano nchini Tanzania. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Director T anasema mwenye uwanja wake kaingia, alafu akanyosha mkono juu. Msafu wa Collection anasema kwanza tumsifu Yesu Kristo. Alafu Nuru Vazi anasema ni Tanzania pekee ndio ina viongozi wa juu stupid na wezi official. Mkali wenu akasema mashavu yamemkauka kama mifuko ya jela. Alafu Michambo Sita anasema mnaikumbuka ile movie ya Johari Njia Panda? Alafu mwingine anajulikana kama It's Betty anasema anatupa mipasho kama Mzanzibari, alafu akaweka emoji ya kulia. Alafu Faki Youmeta anasema kama huyu ndio mwanasheria mkuu wa serikali basi tayari naona mwendelezo wa kupindishwa kwa haki kwa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa na wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi mwanadada Mange Kimambi baada ya mwanasheria mkuu wa serikali nchini Tanzania ambaye anajulikana kama Johari kusema akiwa kwenye kikao na waandishi wa habari ya kuwa atajaribu kwa uwezo wake ima faima na hakikisha kuwa Mange Kimambi amekabidhiwa serikali ya Tanzania na kurudishwa Tanzania kuwajibishwa kisheria, kwa maana vitu ambavyo anavifanya si vitu nzuri. Na Mange naye anasema kuwa yeye amefanya tu uhamasisho wa maandamano ya amani na vile vile kufichua corruption ama kile ambacho tunachokita ufisadi ambao unafanyika katika serikali Ya Mama Samia Suluhu Hassan, ikikumbukwa kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikifanyika, yani ile hali ya watu kunyimwa haki, ukatili wa polisi, watu kutekwa, wengine pia kupotezwa. Kwa hiyo nimejaribu kudadavua ndio angalau nipate kujua hali halisi ya ishu hii na hii video ambayo imepandishwa kwenye mitandao ya kijamii na mwanadada mpambanaji muite Mange Kimambi. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare. Ukiwa kule magetoni, vijiweni na mitaani, usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel hii iite Swahili TV. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.